Na katika kisa kingine cha kutamausha, hali ya simanzi imegubika eneo la Bomachoge Borabu katika kaunti ya Kisii kufuatia kugunduliwa kwa mwili wa mwanamke katika nyumba ya kupanga.
Edna Nyansiaboka aliyekuwa na umri wa miaka 28 anasemekana kurejea nyumbani baada ya kuzozana na wateja katika eneo la burudani huko Mogonga alikofanya kazi.
Mwili wake uligunduliwa siku 5 baadaye katika nyumba yake ya kupanga na kuibua maswali chungu nzima.
Sikukuu ya Krismasi saa 4:30 usiku ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Edna Nyansiaboka kuonekana akiwa hai kwenye eneo la burudani alikofanya kazi. Akiwa hapo, anasemekana kuzozana na mteja kuhusiana na bili ya shilingi 300.
Walikuwa na majamaa wenye walikuwa wanakunywa na wao pombe. Ndio ikafikia akachukua simu ya customer akaiweka kwa counter kama laani, akachukua pombe ya 300 na alikuwa na bili ya 300. Sasa wakati kazi inafungwa aondoke, hiyo sasa fights zikaanza. Edna akatoroka akamwachia fai nini, mapigano yakiendelea. Kutoka huku huyu jamaa akapewa simu yake, yeye akaenda, Edna akaandikiwa bill.
Kufuatia tukio hilo, Edna anasemekana kuachishwa kazi kwa muda.
Hiyo 25 jioni akatoka hapa tu vizuri akaenda. So 26 tulikuwa tunajua hawezi kuja kazi juu anaenda makumbusho ya mamake. Ndio leo tumeshinda tukimuulizia, hakuna mwenye anajua juu hana simu.
Baada ya juhudi za kumtafuta kugonga mwamba, waliomtafuta walifika nyumbani kwake na kulazimika kuvunja mlango. Ni hapo ambapo mwili wake uligunduliwa. Mjombake Edna Tom Magogo anadai huenda Edna alipangiwa njama ya kuuawa kutoka mahali alikokuwa akifanya kazi.
Kuna pita yenye ilikuwa inaonekana hapo. Sasa hiyo pita ndio inatushinda ni ya nini, kama aliuliwa huko, kama ni nini aliwekewa. Sasa tunataka serikali tuchunguzie tupate kenye kimeendelea kwa hiyo mtoto yetu.